Huzuni imegubika familia na marafiki wa Charity Mukami wakionekana kushindwa kukubaliana uhalisia huu kwamba mwili uliowekwa katika machela hii ni wa mpendwa wao. Juhudi zao za kumtafuta msichana wao kwa takriban wiki mbili ziliishia katika nyumba hii.
Tukakaa siku kadhaa tunampigia simu hachukui. Tukashindwa nini imeendelea. Sasa tukaona wacha tupigie huyo mama wa kijana na kuaga hapa tu Estate, Nyayo Estate pia. Kwa muda akatupigia simu tena. Akatuambia wamevunja nyumba na wamepata msichana hayuko, ameuliwa.
Mara ya mwisho Charity Mukami mwenye umri wa miaka 24 kujumuika na familia yake inasemekana ni baada ya sherehe za Jamhuri na alitoka akiwa salama. Wazazi wasijue kilichomsibu mwana wao wakidhani alikuwa salama kwa mpenziwe. Lakini hii leo mwili wake umepatikana ukiwa umeanza kuoza na majeraha ya kisu kifuani mwake chumbani kwa Martin Kunguru Jr.
Mwenye kufanya hiyo ni huyo kijana, alikuwa rafiki yake, hakuna mwingine. Na alifunga akatoroka. Sasa nyumba ni kuvunjwa, ilivunjwa. Nafikiri yeye ndio amefanya hivyo, hakuna mwingine.
Sasa polisi wameanzisha uchunguzi na msako kumtafuta Martin Kunguru ambaye kwa sasa yupo mafichoni. Sylvia Kadzo, Citizen Nipashe.